Bwana asifiwe, ndugu mtazamaji wa Bienve Ministries Online. Nina furaha sana kusimama tena mbele yako kukuletea ujumbe wa neno la Mungu. Ninanyenyekea kabisa mbele za Mungu kwa ajili yako wewe ambaye unanifuatilia kila siku itwapo leo. Mungu wangu akubariki na akufanikishe katika kila jambo utakalolifanya. Siku ya leo nina ujumbe mzuri sana ambao utakusaidia ndugu yangu. Kuna mtu ambaye umetafuta kwa muda mrefu, umeomba kwa muda mrefu, yani umesumbuka kwa muda mrefu. Kuna vitu ambavyo unahitaji kuvipata katika maisha yako lakini umevikosa. Kwa hiyo unakuwa unatamani wengine, unaangalia wengine wanapataje? Unatamani kitu lakini unaona mwenzako anacho, labda anakichezea ovyo, anakitupa, lakini wewe unakitamani. Na unajiuliza sasa mimi nitafanyaje ili na mimi nikipate? Siku ya leo Mungu anaenda kukujibu upate kile ambacho roho yako inataka. Kichwa cha somo langu la leo ambayo Mungu amenipa inasema, namna gani utapata unachokihitaji? Namna gani utapata kile kitu ambacho unakiomba, unakitafuta, unasoma ili upate, una malengo fulani, unaenda kazini usiku na mchana ili upate kitu fulani. Leo Mungu atakujibu namna gani unaweza kupata vile vitu ambavyo unataka uvipate. Acha tuweze kuomba, nikuombe utulie hapo ulipo, tuweze kuomba kualika uwepo wa Mungu katikati yetu kabla hatujasikia neno lake. Baba, katika jina la Yesu ninanyenyekea mbele zako. Asante Mungu mtakatifu kwa kuwa umeruhusu tena niweze kuonana na ndugu mtazamaji kwa njia ya video hii. Ninakusihi Roho Mtakatifu uweze kusema na maisha yake, uweze kusema na moyo wake siku ya leo Bwana. Acha ujumbe huu Bwana atakaposikia Mungu aweze kuutendea kazi na jambo jipya liweze kutendeka katika maisha yake. Asante Mungu, maana wewe ni mwaminifu na uaminifu wako ni wa milele. Ni katika jina la Yesu Kristo nimekuomba na kushukuru. Amen. Ndugu yangu, naomba ufungue Biblia yako katika kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 37. Tutasoma mstari mmoja tu, ule mstari wa 4. Zaburi ya 37 mstari wa 4 inasema hivi: nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Narudia tena, Zaburi ya 37 sura yake ya 4 inasema hivi: nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Haja kwa wingi, haja za moyo wako Mungu atakupa. Soma tena katika Wafilipi sura yake ya 4 mstari wa 4 inasema, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Amen. Nimesema ujumbe wangu wa leo unasema namna gani utapata kile unachokihitaji, kile unachokitafuta siku zote utakipata namna gani? Na mara nyingi mwanadamu anakuwa anajiuliza maswali. Unakuwa unazunguka sana ukiwa na malengo fulani, ukiwa na matarajio fulani, ukiwa na kitu ambacho unakitafuta, unakihitaji. Baada ya mizunguko yako, ukiamka asubuhi unaenda kazini au haujui hata unakoenda, lakini unakuwa unatamani kwamba ningepata kitu fulani, ningefanikiwa kitu jambo fulani. Yaani kila mtu anakuwa na kitu ambacho anakihitaji kila siku. Mwaka huu inawezekana kuna vitu ambavyo unavihitaji na umeomba Mungu kwamba Mungu, mwaka huu ninataka nifanye jambo moja, mbili, tatu, ninataka nipate hiki na hiki, lakini haukipate. Lakini acha nikwambie siku ya leo ya kwamba kuna majibu ili uweze kupata vile ambavyo unavihitaji kila siku. Kuna wengine wanapata vile ambavyo unavihitaji, kuna wengine wanavichezea, wanavitupa, yani wanaviona kama havina maana, wakati wewe unasumbuka sana sana ili angalau upate hata nusu ya vile ambavyo watu wengine wanavichezea, wanavitupa. Acha siku ya leo Mungu akukumbuke uweze kupata kile ambacho roho yako inataka, kile ambacho yani ile haja ya moyo wako, acha uweze kukipata kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nikupe mambo matano ambayo yatakusaidia uweze kupata kile ambacho unahitaji katika maisha yako. Kitu cha kwanza ni kuweka Mungu namba moja wa maisha yako. Ukiweka Mungu awe na nafasi ya kwanza katika maisha yako, ndugu yangu, nikwambie hautapungukiwa na chochote. Katika huu usomi wa Zaburi ambao tumetoka kusema, inasema kwamba jifurahishe katika Bwana.
Yaani furaha yako uipate, ujifurahishe katika Bwana, sio kujifurahisha. Unajua watu wengine, mtu akiwa na stress, mtu amekosa usingizi, anaenda anakunywa bia, anakunywa mapombe makali sana ili apate usingizi. Mtu mwingine akiwa na stress, yani anaenda anatafuta namna fulani ya kujirefresh ili kwamba yani ile stress zake aweze kutulia. Lakini siku ya leo nataka nikuambie kwamba Biblia inasema umkabidhi Bwana njia yako, nawe ujifurahishe katika Bwana. Ujifurahishe kwa Bwana. Furaha yako haiwezi kutokana na kitu chochote. Furaha yako haiwezi kutoka kwa mtu yoyote. Hata unaomba Mungu nipe gari, utapata gari, lakini ile gari inaweza ikakukosesha furaha, sababu ina mahitaji. Utahitaji mafuta, utahitaji service, unaweza ukapata ajali na hilo hilo gari ambalo uliomba uliteseka kulipata, lakini likakukosesha furaha, likakuletea huzuni, likakuletea machungu badala ya kukuletea furaha. Lakini ukijua kujiachia kwa Bwana, ukijua kutafuta furaha yako kwa Bwana, nikwambie hakuna yule ambaye atakunyang'anya hiyo furaha. Biblia inasema furahini katika Bwana siku zote. Tena anasema furahini, maana katika Bwana ndio tunapata furaha, katika Bwana ndio tunapata haja za mioyo yetu, ni katika Bwana. Yaani unapojiachia kwa Mungu, unasema Mungu, wewe uwe furaha yangu, sina kwa kuenda. Mke wangu anaweza kanifurahisha, lakini hawezi kunifurahisha kama wewe Mungu unavyoweza. Mume wangu anaweza kanifurahisha, lakini hawezi kunipa furaha ambayo wewe unaweza kanipa. Sababu kuna muda ambao watu hata wanandoa wanafarakana kwenye ndoa, furaha inapotea kwenye ndoa, lakini furaha ya Bwana ikiwa ndani ya maisha yako, ukijifurahisha kwa Bwana, hata kama umekoroga, umevurugana na mke wako, bado furaha ya Bwana itakuwa ndani yako. Hata kama umekosa kazi ile ambayo unahitaji kila siku, sababu unajifurahisha kwa Bwana, bado furaha itakuwa ndani yako. Bado yani jambo kubwa sana kwamba tafuta furaha yako kwa Bwana. Acha kutafuta furaha yako katika vitu vinavyoharibika. Acha kutafuta furaha. Usidhani kama yani vitu, kupata vitu, kupata mali, vitu vinavyoonekana ndo furaha yako, lakini Bwana ndio awe furaha yako na hautapungukiwa na chochote katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu mtazamaji. Jambo la pili ambalo litakusaidia kuweza kupata kile ambacho unakihitaji ni kufuata kanuni ya utumishi. Fuata kanuni za utumishi. Kuna mwandishi mmoja anaitwa Zig Ziglar. Anasema saidia watu wengi kupata kile ambacho wanahitaji na we utapata unachokihitaji. Yaani hii ni kanuni kubwa sana ambayo watu wengi hawajawahi kuigundua, ya kwamba ukitumikia watu, ukisaidia watu kutoka kwenye matatizo yao, ukisaidia watu kupata majibu ya maswali yao, ukisaidia watu kupata kile ambacho wanakihitaji, wewe utapata kile unachokihitaji. Unasema inakuwaje? Sababu watu wengi wanachukulia watu, yani ukiona watu unawachukulia kama mtaji. Yaani wewe unaona watu kama ni mtaji, kwamba watu wakiwa wengi nyuma yangu, ni kwamba wale watu watanifanyia mimi, watanisaidia mimi, watanifanikisha mimi. Lakini kinyume ya hicho ambacho unatarajia kwa watu wengi ni kwamba wewe wale watu wengi uangalie mahitaji yao, uangalie kile wanachokitafuta, kile wanachosumbukia kila siku, wewe uwafanyie kile kitu, uwape kile kitu. Nikuambie, wale watu utakapowaridhisha wao, vile vyote ambavyo wewe unavihitaji utavipata bila hesabu, utashindwa hata kuvihesabu. Mchungaji mzuri akichunga kondoo wake vizuri, akiwapa malisho mazuri, atavuna maziwa ya kondoo, atavuna maziwa ya ng'ombe wake, sababu umewalisha kwanza, umewapa kile ambacho wanahitaji kwanza, na wale ng'ombe sasa baadaye watakuja wewe kukupa maziwa, watazaa na utauza ng'ombe, yani sababu gani? Uliwatumikia kwanza wale ng'ombe. Kwenye Biblia kuna mtu mmoja anaitwa Daudi. Wana wa Israeli, jeshi la Israeli, wakati walikuwa kwenye shamba la vita, hakukuwepo mtu yeyote ambaye alikuwa tayari kupigana na Goliati.
Na Goliati alikuwa anasema yule ambaye atapigana na mimi atakuwa shujaa. Yaani yule ambaye atapata nafasi ya kumuua Goliati, ya kumshinda Goliati kwenye vita hivyo, ni mtu ambaye yani atainuliwa juu ya Israeli. Biblia inasema ya kwamba Daudi wakati anauliza atakayempiga huyu mtu atapata nini? Daudi alikuwa anatafuta vitu. Kuna vitu ambavyo Daudi inawezekana alikuwa anahitaji mke, apate mke ambaye yuko class fulani. Wakamwambia ukimpiga huyu Goliati utapata, yani mfalme atakuozesha binti yake, utapewa na mali, utakuwa yani wewe uwe mkwe wa rais. Unafikiri ni kitu simple? Uwe kwenye familia ya kifalme sio kitu simple. Kwa hiyo Daudi kuna vitu ambavyo alikuwa anavihitaji, lakini ili avipate ilibidi Daudi apiganie kwanza jeshi la Israeli, ariski maisha yake, aangalie hitaji kubwa ambalo wana wa Israeli walikuwa nalo, ni kwamba wamedharaulika, wametukanwa na Goliati. Acha sasa mtu mmoja ajitokeze abebe ile aibu, yale matusi ya Goliati, akubali kujiachia yeye, nani yeye akubali kifo, kama atakufa afe, lakini akishinda, akibeba ule msalaba wa wana wa Israeli ambao jeshi la Israeli walikuwa wanazalilika, atapata kile ambacho anakihitaji. Sikia Daudi alivyomuua Goliati, wakati wanawake walikuwa wanaimba barabarani kule, wanaimba wanasema Sauli ameua watu 1000, lakini Daudi ameua watu 10,000, yani mara 10 zaidi ya Sauli. Daudi alipata siku ile, alipata umaarufu ambao haujawahi kutokea, ambayo yani anatoka kwenye kulisha kondoo, lakini siku ile akakuwa mtu ambaye ana umaarufu mara 10 zaidi ya mfalme. Alipata kila kitu anachokihitaji. Kwa nini? Daudi alikubali kwanza kutumikia watu wengi, na badala sasa ya watu kuona matatizo yao, ile aibu iliyokuwa juu yao hawakuiona tena, wakawa wanainua sasa Daudi. Wakati ambapo walikuwa wanalia sana, wanalia Wafilisti wanatutesa, Wafilisti wanatuonea, hawakulia tena. Walikuwa wanaona Daudi sasa amesimama kwa nafasi hiyo kama shujaa. Nataka nikwambie ndugu yangu, unahangaika sana kutafuta vitu, lakini vile vitu wewe ukitaka uvipate kirahisi, fanya kwa ajili ya watu wengine, na wale watu watafanya zaidi kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kanuni kabisa. Jambo la tatu ambalo litakusaidia, kabla sijaendelea, jambo la tatu ni kwamba kila kitu unachokifanya usiwe na tabia ya kufanya vitu kwa ajili yako mwenyewe. Kama wewe unasoma, ni mwanafunzi unasoma sheria, usisome tu ili upate kazi, uwe unapata uwe uajiriwe na kampuni fulani kwamba wewe utakuwa advocate wa kampuni, utakuwa advocate wa yani kwa ajili ya faida zako. Lakini enda kusoma kama ni kusoma sheria ili utetee wale ambao wananyimwa haki zao, wale ambao wananyang'anywa haki zao, wanakosa watetezi wa kuwatetea. Enda ukasome kwa ajili yao. Nikwambie wale watu ambao ni wanyonge, ambao wamekosa watu wa kuwatetea, utakapowatetea, utakaposoma kwa malengo ya kuwatetea wale watu, wakati utakapowatetea wale watu watakuinua na utakuwa juu, utapata chochote utakachokihitaji. Ni nyumba utapata, ni gari utapata, ni safari za wapi utapata, kila kitu, ni pesa utazipata. Sababu gani? Umewatumikia watu, una malengo ya kuwatumikia watu. Unasoma, unataka uwe daktari, usisome tu ili upate kazi nzuri, uwe na mshahara mzuri. Hapana, soma sababu magonjwa yametesa dunia. Kuna coronavirus ambayo imetesa dunia. Wewe soma kwa lengo ya kwamba natamani kwa research zangu niweze kupata solution ya matatizo ya watu, ya matatizo ambayo yanatesa dunia, kwa magonjwa ambayo yanatesa dunia. Soma na malengo ya kuangalia kwanza jamii, ya kuangalia, ya kuwatumikia watu wengi. Nikwambie utapata vyote ambavyo unavihitaji katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Jambo la tatu ni kwamba lazima ujue hakika mahitaji yako. Yani mahitaji, unahitaji gani kabisa kabisa. Sijui niseme namna gani kwa Kiswahili, lakini kabisa uwe na specific ya mahitaji. Sio tu kwamba unaombaomba tu unahitaji hiki, haujui leo unahitaji nini, haujui mwaka huu unahitaji nini, haujui wiki hii unahitaji nini, haujui baada ya wewe kusoma ya shule unahitaji nini. Inatakiwa uwe na specific kwenye mahitaji yako kwamba mwaka huu ninahitaji ndoa, ninahitaji niolewe nipate mchumba.
Na unapoomba mchumba, ndio maana watu wengi mnakuwa naingia kwenye ndoa, ukishaingia unatamani kutoka, sababu haujui hata kama unataka uolewe na mwanaume wa aina gani, haujui kama unataka uoe mwanamke wa aina gani. Ukiuliza mara nyingi naulizaga wadada, unaomba unasema nikuombee upate mume akuoe, sawa, nitakuombea, lakini unataka mwanaume wa namna gani? Anakuambia yeyote tu. Yoyote tu. Sema, yani Mungu nikwambie, Mungu ni baba. Mungu ukimwomba mkate hawezi akakupa jiwe. Ukimwomba samaki hawezi akakupa nyoka. Ukimwomba pesa Mungu hawezi kukupa makaratasi ambayo haina maana. Mungu anakupa kile ambacho unahitaji, kile ambacho umemwomba. Sasa ukiomba, omba Mungu kabisa kwamba nataka mwanaume mrefu mweupe kama mimi au mweusi kama fulani. Omba kabisa omba kile ambacho unataka. Nikuambie, Mungu si mwanadamu. Mungu sio kama, yani baba yako tu ukimwomba kitu anakupa kabisa na furaha. Sasa mara ngapi Mungu asikupe kile ambacho umemwomba? Tunashindwa kupokea vitu ambavyo tunahitaji, tunashindwa kupokea majibu ya maombi yetu sababu tunaomba vibaya. Hatuombi kabisa wazi wazi, maombi yetu hayako wazi. Wewe sasa unaomba tu, unaomba tu mwanaume yoyote, mwanaume yoyote, Mungu atakuja yoyote. Sababu alafu ukishaingia kule kwenye ndoa unaanza kusema yani mimi nilikuwa napenda mwanaume wa aina fulani. Wewe ulisema mwanaume yoyote. Kwa hiyo lazima ujue kabisa kabisa kitu gani unakihitaji, na ukikijua sasa utaomba Mungu vizuri na Mungu atakupa kile ambacho unahitaji. Bwana sifiwe sana. Jambo la nne ambalo litakusaidia ni kwamba uwe tayari kwa gharama. Hakuna kitu cha bure ambacho unaweza kupokea hapa duniani. Mungu mwenyewe alikubali kuingia gharama ili akupate wewe, ili akukomboe wewe, ili anikomboe mimi. Mungu alikubali kuingia gharama ya kumtoa mwana wake wa pekee. Yaani hana mwingine wa kabla au wa baada ya yule. Mwana wake wa pekee alikubali gharama ya kumtoa ili atukomboe mimi na wewe. Nataka nikwambie nini ndugu yangu rafiki? Ya kwamba chochote unachokihitaji lazima uwe tayari kuacha kitu kimoja ili upate kingine. Watu wanasemaga kwamba huwezi kufuata njia mbili au kufuata mabwana wawili kwa pamoja. Lazima ukubali mmoja apotee ili ufaidi mwingine. Kwa hiyo ukisema wote utaenda nao hivyo hivyo, hautapata chochote. Lazima gharama ukubali. Mimi nakumbuka wakati naanza wakati ningali mchanga mchanga kwenye huduma yangu ya uimbaji, nikawa na plani ya kufanya, ya kurekodi, ya kuingia studio. Na sikuwa na pesa yoyote, sikuwa na pesa. Nilikuwa nimepewa zawadi ya simu nzuri sana. Ilikuwa mwaka 2007. Mwaka 2007. Nikapewa zawadi ya simu na mzee mmoja rafiki yangu. Sasa natamani niingie studio, niimbe nyimbo zangu studio, lakini sina pesa. Sina mtu wa kunidhamini kwamba atanilipia hizo pesa. Ilibidi niingie gharama, basi nisiwe na mawasiliano. Yani nilikubali kwamba ile simu nimpe producer ule ambaye alikuwa ananirekodi, nikampa hiyo simu akakubali kunirekodi nyimbo hizo mbili. Lakini nataka nikwambie kwamba wakati nilivyorekodi hizo nyimbo mbili audio, nilivyotoka nazo nikaenda kusikilisha mtu mmoja hivi, mwingine baba nikampata kule akasema mimi nitakusponsor utafanya video, akanilipia gharama za kufanya studio video ya nyimbo hizo mbili. Baadaye nilivyomaliza hizo video mbili nikaenda kwa mchungaji akaziangalia akasema, nikamwambia sina nguvu ya kuendelea kufanya nyimbo zingine. Mchungaji akasema utazindua hizi nyimbo mbili hivyo hivyo. Akazindua kanisani. Siku ile nilipata pesa ya kununua simu yangu, nikanunua simu yani kwa hasira. Pesa ya kwanza nilienda kununua kwanza simu, nikalipa studio, nikarekodi album nzima, yani nikapata na salio la pesa. Kwa nini? Sababu nilikubali gharama, nipoteze simu lakini nipate nyimbo. Kuna vitu gani unakubali kupoteza vitu vingine ili upate vya thamani kuzidi hivyo ambavyo unajifungia fungia? Kubali kuachana, achana na wanaume wa watu we dada. Achana na wale, achana na vida, achana na wale watu. We shikamana na Mungu wako. Sikia, Mungu atakupa mme, atakupa mme wa maisha yako, atakupa mke wa maisha yako. Achana na utapeli, achana na utapeli. Jiachie kwa Mungu 100%. Mungu kuna vitu vizuri vikubwa sana ambavyo ameandaa mbele yako. Kubali gharama ya kuachana na vitu vidogo vidogo. Acha vile vizambi vidogo vidogo hivi, yani kuona najivunia eti udhaifu wangu.
Yale madhaifu unaweza kuyashinda. Unajinyima tu nafasi ya kufikia hatua kubwa sababu unajifungia madhaifu, madhaifu, madhaifu. Kubali gharama ya kuachana na vile vifaida vidogo vidogo ili upate vikubwa sana. Mara nyingi tunashindwa kufikia mambo makubwa sababu tunang'ang'ania vile vidogo, tunaving'ang'ania. Lakini nataka nikwambie wewe ambaye ni mwanafunzi, kubali gharama ya kujinyima, achana na yani ile maisha ya starehe. Unataka utakuwa na wakati wako wa kustarehe, ni masomo. Tulia kwanza, jiconcentrate, soma, achana na vitu vingine. Unataka kujenga nyumba, punguza matumizi ambayo haina sababu, zile weekend, zile nini, zile outing nini, punguza punguza. Unapobana matumizi unajinyima kabisa, unajinyima kuvaa nguo za gharama, unajinyima na wewe uonekane kama watu wengine, lakini kuna vitu vikubwa ambavyo unajinyima kwa faida ya vile vitu. Huwezi kufanya vitu viwili kwa pamoja, hauna ule uwezo. Bwana asifiwe sana. Mungu anatamani upate vitu ambavyo unavihitaji katika maisha yako, lakini lazima ufate kanuni zake ili uweze kuvipata. Jambo la tano na la mwisho ambalo litakusaidia kuweza kupata vitu ambavyo unavihitaji ni kwamba uwe na subira. Uwe na subira. Unajua haraka haraka, mara nyingi tu Waswahili wanasema haraka haraka haina baraka. Yaani ukiwa mtu wa haraka haraka utapata vitu ambavyo havikufai, utapata vitu ambavyo vitasa havijapikwa vizuri, havijaiva vizuri. Nakwambia ya kwamba ukiwa na haraka haraka katika maisha itakupeleka kwenye tamaa. Utaanza kutamani vya watu, utaanza na wewe unataka uwe kama fulani wakati muda wako bado. Sasa utaharikisha na utafoji maisha, utaishi maisha ambayo sio ya kwako. Subiri ndugu yangu, subiri, usiwe na haraka haraka. Ukiona mwenzako amepata leo, wewe tulia hapo hapo. Mungu anaandaa vya kwako vizuri. Ukiona mwenzako leo amenunua gari, usitamani kwamba na wewe leo leo upate gari. Tulia kwa Bwana, tulia na uwe na subira kwa muda wako. Nikwambia kwamba gari yako iko kiwandani. Mungu yani gari yako iko kiwandani, itakuja nzuri sana kuzidi ile ambayo unatamani, lakini subira itakusaidia kuweza kuipata. Unatamani uwe na huduma kubwa. Sikia, wenye huduma kubwa kila mtu ana wakati wake. Acha, tulia hapo, kuwa na subira, utapata vile ambavyo Mungu ameviandaa kwa ajili yako. Watu wengi wameingia kwenye makosa sababu ya haraka haraka. Watu wameingia kwenye, yani wameishi maisha feki. Unataka uonekane kwamba na wewe upo, unafoji maisha. Ishi wewe, kuwa wewe, subiri, Mungu atakutendea kwa wakati wake. Sikia, Mungu wetu hawai wala hachelewi, lakini analitenda kila jambo kwa wakati wako, kwa wakati wake. Na mimi nakuambia ya kwamba wakati wako wa kuinuliwa unakaribia, wakati wako wa kufanya mambo makubwa unakaribia. Mwaka huu kila chochote ulichotarajia katika maisha yako Mungu atakitimiza, lakini usiwe na haraka. Mungu atatenda. Yani nikwambie ndugu yangu, Mungu hatendagi, Mungu hatimizagi sababu umeomba. Mungu hatimizagi maombi yako kwamba nimeomba Mungu, mbona nimekuomba Mungu? Mungu anatimiza neno lake katika maisha ya mwanadamu. Mungu anatimiza ahadi zake. So, kwa hiyo wewe kama unajua una ahadi, yani ahadi zitatimia tu. Lakini sasa subiri, sababu ahadi za Mungu zitatimia. Mungu si kama mwanadamu ambaye anaweza akakuahidi leo kesho akabadilika. Mungu analisimamia neno lake kulitimiza na atalitimiza katika maisha yako. Uwe na subira, Mungu atakutendea. Ninakutangazia kwamba chochote ambacho umeomba Mungu akupe. Chochote ambacho umehitaji kwa mwaka huu 2020, umepanga plani zako, unasema mwezi wa 7 huu unaisha, tunaingia mwezi wa 8, sijafanya hata robo. Nikwambie Mungu atakupa double double. Utafanya kwa spidi ambayo haukutarajia. Acha wengine wawahi, acha, acha, acha. Lakini nikwambie ya kwako itakuja ni moja tu, fire. Katika jina la Yesu. Pokea huo unabii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, asante kwa ajili ya neno lako ambalo umesema na mtazamaji huyu. Ninakushukuru Bwana, ninakuinua na ninakuhimidi. Asante Mungu maana umempa haja ya moyo wake siku ya leo. Asante Mungu maana huyu mgonjwa hatabaki tena mgonjwa. Wewe Mungu uliyemponya, uliyemfufua Lazaro toka kwa wafu baada ya siku 4, ninaomba sasa ufufue chochote kilichokufa ndani ya maisha ya huyu mtazamaji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Chochote kilichoharibika Bwana ukakitengeneze Kikanyoke sasa Bwana, ukambariki kifedha, ukambariki kivitu, ukambariki Bwana shambani, ukambariki mjini, ukambariki popote. Bariki familia yake, watoto wake, kila kitu chake kibarikiwe, maana nimekuomba na shukrani katika jina la Yesu Kristo, amen.